Mwongozo wa kujifunza Biblia, Novemba 29, siku ya Ijumaa. Jifunze zaidi. Soma Ellen G. White, Mungu Pamoja Nasi, ukurasa wa 7 hadi wa 15. Pambano, ukurasa wa 208 hadi 216, katika Tumaini la Vizazi Vyote. Kwa kujishusha kuvaa ubinadamu, Kristo alifunua tabia ambayo ni kinyume na tabia ya Shetani. Bali alijishusha sana hadi kufedheheshwa. Tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Wafilipi sura ya 2 aya 8. Kama ambavyo kuhani mkuu aliweka kando vazi lake zuri la kupendeza na kuvaa vazi jeupe la kuhani wa kawaida, ndivyo Kristo alichukua mfano wa mtumwa na akatoa dhabihu, yeye mwenyewe kuhani, yeye mwenyewe sadaka. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Isaya 53 aya 5. Kristo alitendewa stahili yetu ili tuweze kutendewa kama anavyostahili. Alihukumiwa kwa ajili ya dhambi zetu ambazo hakuzitenda, ili tuweze kuhesabiwa haki kwa haki yake ambayo haikuwa haki yetu. Alikufa kifo ambacho kilikuwa stahili yetu ili tuweze kupata uzima ambao ulikuwa ni wake. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 25. Maswali ya majadiliano. Swali la kwanza, Bwana Yesu alitoa kikubwa hivyo ili kuiokoa dunia. Ni njia zipi unazofikiria kuwa ndizo njia bora zaidi za kusaidia wengine ili wapate kuiona kweli hii ya ajabu na kumjia yeye kwa imani? Swali la pili, ni tofauti zipi kuu katika kufanya maamuzi katika viwango vya kibinadamu kukilinganishwa na kufanya maamuzi kwa msingi wa udhihirisho wa kimbingu? Swali la tatu, mambo kama ya mantiki na urazini yanapelekanaje na uelewa wa neno la Mungu? Tuna sababu gani za kimantiki za kuijia imani? Mambo kama utimilifu wa unabii au uzuri wa kushangaza na utata wa ulimwengu ulioumbwa vinatuelekezaje kimantiki kwa kuwepo kwa Mungu na ukweli wa mpango wa wokovu? Swali la nne, mkiwa kwenye darasa, zungumzia jibu lako kwa ajili ya swali la mwisho, somo la Jumanne. Imani yako imejengwa juu ya nini? Kama mtu angekuuliza kwa nini unamwamini Yesu na madai ya Injili, ungejibuje? Hili ni somo la 9 la robo ya 4 ya mwaka wa 2024, somo linalosema chimbuko la uzima. Na hili somo la mwisho kabisa la juma hili. Jifunze zaidi. Ikiwa Bwana ataruhusu kwa neema yake, basi tukutane tena tutakapoenda kuliangazia somo la 10 linalosema njia, kweli na uzima. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa na hata milele. Amina.